1.8 to 8, mwanaume mmoja kwa wanawake nane, au let's say mwanaume mmoja tupunguze kabisa, tuseme kwa wanawake watano, then all women watakuwa na relationship.
Mm. Hey. Eh, eh, mhm.
Na ukisoma kama msomaji wa vitabu unakutaga kwamba concubines ni vimada.
Mm. Mhm.
Hakuna mfalme ambaye alikuwa hana vimada,
Kweli.
hakuna mwanaume ambaye hana vimada. Vimada wapo kwa sababu
Wapo, wapo. Okay, okay.
inawezekana wapo, sawa, lakini ni kwa sababu kama nyewe wanawake hamko selfish.
Haya. Ah.
Na mimi ndio maana nasemaga kama kiukweli, kama if I could turn back the hands of time, kiukweli ningependa niwe Muislamu, niwe wanawake wanne kwa huruma yangu, ili at least kila mwanamke awe na mume, awe na mtu, awe na mahusiano.
Mhm. Mm.
Problem is, na unakuta wanawake ambao wanakufahamu na utambuzi mkubwa, akijua mumewe ana demu wa nje, atamfanya yule mwanamke wa nje wa mumewe sio adui, atamfanya kuwa rafiki, kwa sababu at least anajua mazingira salama ya mume wake anaokwenda ni yale pale. Kwa atajenga mazingira ya yule mwanamke kuwa proper.
Hicho ni kizazi cha zamani hicho, sio cha sasa hivi.
Na ndio maana unakuta watu wa zamani hawafeli,
Sijui, unajua ngoja
walikuwa wanaelewa na anavumilia, anatengeneza mazingira kwamba mume wangu yuko salama somewhere.
umeshasikia kitu ulichosema? Anavumilia. Ukiangalia wamama wengi wa sasa hivi, wengi.
Ah, sasa hizi hamna ndoa, sasa hizi kuna fashion.
Ah, ah, ngoja. Hao hao wa zamani, hao hao wamama wa
Na sasa hivi hamna mama,
Sasa hizi hamna ndoa, hamna mahusiano, kuna fashion tu
zamani. Sikiliza basi. No, yani mimi naongelea kama wamama zetu, yani wamama wa zamani. Unakuta walikuwa wanavumilia sana hivi vitu unavyosema, eh? Wababa wanatoka wanakuwa na huku nje nini na nini, si ndio? Eh? Wamama wale wanavumilia kwa sababu wanaheshimu ndoa zao, wanataka watoto wao wakuwe katika familia na all that stuff. Lakini sasa hivi at the end of the day hawa wazazi wanakuwa wazee, yani kunakuwa na ile resentment fulani kutoka kwa wanawake. Ndio ile unasikia nyumba nyingi mama halali na baba chumba kimoja, unasikia mama haongei na baba, lakini wako kwenye nyumba moja, lakini ni ule na wala hata gombani, lakini wameshatengeneza ile hali ambayo
na hawagombani. Na siku ya msiba labda akifariki yule mzee, watoto watakaokuja wote wa pembeni, mama mwenye nyumba anawajua wote na wote atawatambulisha, nyewe wadogo zenu hao hapo.
lakini sasa ndo mimi na maana nakwambiaje, sio kwamba sio
Sio kama wanakuwa hawajui. Sasa nyinyi mnakuwa mnaanza wa sasa hivi asisogee mtu hapa, hatukutuma naye.
ndio mna wapo
lakini sisi tunasema hivi hata hao wa zamani sio kwamba ina work out vizuri sana, kwa sababu at the end of the day unakuta hawa mama zetu wanakuwa na ile, yani wanakuwa na ile roho fulani hivi ya hasira kwamba they went through so much pain wakati wa baba wako vijana, si ndio?
Huku tuma naye vipi?
Wanatoka huko nje wanafanya hivi vitu vyote nini na nini, na hao na wamama wakakaa tu ndani wakavumilia ili wakuze watoto wao ili wakae pale na mme wake, while anajua mme wake yuko nje anafanya vitu vingine. Ndio kitu ulichokuwa unaongelea, unasema wanawake wa zamani ilikuwa ina work out kwa sababu yeye anajua mme wake yuko wapi and she's at peace hapa nyumbani, kwamba najua mme wangu ametoka nje, lakini najua yuko nyumba gani, umeelewa? She's at peace. Lakini mimi nachosema ni kwamba she's really not at peace, lakini hana jinsi, umeelewa? Ndio hii sasa wanaendelea kuwa watu wazima, unakuta yule mama ana build resentment, hasira towards yule mwanaume. Ndio unakuta wanawake wengi wa mama sasa hivi hawawatreat wanaume zao wame zao vizuri. Ndoa nyingi huku chini huku sisi Waswahili tunakaa tu kimya tu, we ukiwa huku nje unaona ile nyumba jamani, pale ile familia wamekaa vizuri, kumbe huko ndani kumeoza, ila tu ni watu wanajiwekea nini heshima. Sasa wanawake wa sasa hivi utofauti wetu ni kwamba hey, you know what, mimi siwezi nikavumilia hii mambo yote, siwezi, either tunaachana ama nakuashia moto 24/7.
hivi. Unajua wanawake wa siku hizi
Alafu utaenda kwa ngapi? Kwa sababu kila utakapotua ni hivyo hivyo,
Basi yeah.
hivi unajua
kila utakapotua ni hivyo hivyo, mpaka hii ratio itakapokuwa 1 to 1.
Basi si ndio ile unaamua kwamba
As long as it's 1 to 8
wanawake wa sasa hivi si
Lakini umenielewa nachojaribu kusema, eh?
utapambana. Yes, nakuelewa, uko right
oh, you are right, lakini mimi nakwambia wanawake wa siku hizi wanaongoza kwa kucheat kuliko hata wanaume. Ndio nakwambia
Ah, mi sitashangaa kwa sababu mimi mambo yamebadilika siku
kabisa
sasa hivi
hizi.
kabisa
Yeah.
wanaongoza kwa kucheat kuliko hata wanaume.
Lakini Ibra, wewe unaishi nje, so tuambie kuhusu nje, kwa sababu unasikia hata wanawake wengi, for example mi kama kwa hapa Tanzania, saa nyingine nasikiaga hata unakuta wasichana wanasema lakini kama uko huko Marekani ama huko Uingereza ama wapi, wanaume kama vile wako tofauti kidogo, yani kama wanakaa ndani zaidi, yani wako loyal zaidi kwa wanawake wao.
kabisa.
Ni kweli?
Na nafikiri kitu ambacho kinasababisha labda sisi wanaume tunaoishi nje ni kitu kimoja, kutokana na ubizi, alafu na ile bridge kati ya mwanamke na mwanaume hapa katikati, mpaka umfikie mwanamke uongee naye muapproach, kuna process, sio kitu cha dakika 2 tu unamfuata mwanamke kama huku ukienda baa, ukienda kunamnunulia pombe, Unaweza ukaondoka naye.
Mm. Kwa hiyo Ah, ni tofauti.
Nje ni tofauti. Mpaka mwanamke kwanza akubali kununuliwa pombe na wewe, alafu uje umapproach, ni process sana mpaka mje kuwa pamoja.
Eh, eh. Yaani ni process ndefu. Eh,
Alafu kwanza na kupiga kwenyewe unaogopa kwa sababu ukipiga ukikosea mtoto child support.
Umeona? Na kwanza unaogopa ukikosea mtoto child support, alafu pia kuna hizi sex harassment.
eh,
Unaona kuna vitu ambavyo yani unahitaji kuviangalia sana mpaka mwanamke ukubaliana naye kuja kufikia kwenye hiyo situation.
eh,
Kweli ni kitu ambacho kinaweza kuchukua hata miezi 6.
eh. Kwa hiyo wewe unachosema wanaume kama ni tabia ni ile ile, ila tu process ya kufikia mazingira ndio
Mazingira, mazingira,
Ya ni
yeah,
mazingira,
mazingira ya.
process ni ile ile.
mazingira.
Sasa mimi swali langu lingine ni hivi, kwa sababu unasikia kama wanaume wengine wanakwambia, unakuta yuko na mke wake, lakini nyumbani ndio hivyo, yani sio kwamba mna amani, wanakwambia kama mtu mwingine anaweza akakwambia, "Ah, wanawake wa kibongo bwana, yani hamna hata saa nyingine hata kusaidia akili unaelewa, yani wanaume wanataka kama ile changamoto fulani hivi, yani wanakaa tu hapo, wao wanajua kupika, wanajua kulea watoto, wanajua kuomba hela and that's it.
Kuna vitu vingi, kuna vitu vingi.
Kwa hiyo unakuta anatoka nje, yani anakuwa anachoka hii hali, anatoka nje anaenda kuspend hela kwa msichana mwingine ili tu kuwa na ile muda wa kupunguza mawazo, kuongea vitu vingine. So mi kwangu mimi kama mwanamke nafikiria, well, wewe mwenyewe tu unajitia kitanzi kwa sababu una spend hela huku nyumbani, unaenda una spend huku. Je, ungekaa hapa nyumbani ukakaa chini ukaongea na mwanamke wako ukamwambia, bwana hebu tu tunafanya vitu tofauti tofauti, yani tusaidiane kukua. Yani to me naona kama kwa hapa Tanzania communication ikija mwanamke na mwanaume, yani hakuna. Unakuta husband na wife yani wamekaa tu mahali, yani hamna ile eh,
Dunia ya sasa hivi imebadilika kwa sababu katika mahusiano ambayo tunaenda nayo, sidhani kama mtu anaweza kakaa akasema, kwa mfano mimi leo nikakaa nikaenda kukutana na mwanamke namuoa ni kwa ajili ya yeye kukaa nyumbani kunipikia, kunifulia, aingizi kipato kwenye nyumba.
mm,
Yaani nyumba inajengwa na mtu mmoja, mwingine yuko nyumbani anajenga, lakini kwa sababu yeye anasema amejenga kwa sababu anaangalia watoto, anaangalia nini.
mm,
Wakati huyo anayeangalia watoto, anayefua na kupika, tayari ana garden boy, tayari ana house girl. Umenielewa? Afu yeye anasema mimi ni mke wa nyumbani tu, lakini mke wa nyumbani yule ndo anataka aniambie, baba, hapa nje hapa kwenye huu ukuta tubomoe, tuweke frame tano. Pale nitaweka duka la vyakula vya jumla, hapa nitaweka duka la vitu vitu vidogo vidogo, huu mtaani maana yake hapa hamna duka. Hapa nitaweka depot ya soda na bia. Hizi baa zote hizi ndogo ndogo mtaani hapa zinazokuja zije zinunue hapa. Na tunahitaji mwanamke wa namna hiyo, kwamba anaona situation, anaona opportunity ya kujenga pamoja. Sijui unanielewa nikisema
Nakuelewa,
Na
kujenga pamoja.
nakuelewa.
hiyo sasa kwa wanawake wa Tanzania kwa kizazi hichi inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu walio wengi wanasubiri mtu aje, yani mwanaume aje.
Ngumu. Ana nyumba tayari, kila kitu, ana magari,
Umeona? Mwanaume akishakuja tayari ameshasema tayari mwanaume ameshakuja, kazi yake ni kuprovide kila kitu.
anataka kunioa, provide.
Umeona?
Lakini mi nadhani ni mi na
Na ndio unaona kuna wadangaji wengi kwa sababu all they need, wanahitaji fedha, hawataki kubuild a life pamoja.
Yeah, na ndio maana wanawake, mwanamke mmoja Tanzania, msichana mmoja Tanzania anaweza kuwa na wanaume watano. Kuna mwingine wa kulipa kodi ya nyumba, kuna mwingine wa saluni, kuna mwingine wa kwenda naye out, kuna mwingine wa kitandani, kuna mwingine wa kufanyaje.
Na mwingine wa saluni, mwingine wa outing, going naye, ndio wale mahandsome handsome wanaenda enda enda gym.
Tayari ashajitengeneza mazingira na unakuta anaishi vizuri.
Na ndio maisha yake ndio hayo hayo, na anaishi vizuri,
yeah,
Wewe ukimwona kila siku amebadilisha na nywele mpya za milioni 1, lakini kuna mtu kazi yake ni hiyo
yeah,
nywele tu.
nywele tu.
wow.
Umeona? Kwa hiyo ukija kuangalia pia hata sisi wanaume.
Na hiyo ni kubwa, ni kubwa.
Yeah.
Tendency ya wanawake ambao wanaanzia miaka 21 mpaka 35 ni karibia over 40%.
Mm.
That's how they live. Na saizi kumekuwa kuna wimbi moja la mabinti, yani akiwa na namba za simu 100 za wanaume anaweza akaamka tu ile wiki Ijumaa, wanatumaga kuanzia Alhamisi mpaka Jumamosi. Ah, si rafiki yangu nimeishiwa luku, naomba nitumie shilingi 2,000. Kwa hiyo akituma kwa wanaume 100 au wanaume kwenye phone book yake watu 50, of course watakuja kurespond hata watu 30 au 10.
Kwa hiyo tayari amesha
Sasa mimi kutuma shilingi 2,000 ya umeme kumnunulia, nikiangalia umeme 2,000 ni uniti 5.
2,000 tu ni ya.
Kwa hiyo najikuta ngoja nimtumie umeme 5,000 apate uniti 14. Kwa hiyo tukituma watu 10 ana 50,000. Yaani hapo tayari ameshavaa, ameshaoga, yuko out. Kwa hiyo kuna wimbi hilo pia.
Alafu
Hizi text hizi tunazipataga kuanzia Alhamisi mpaka Jumamosi. Za luku imeisha au nisaidie sijui gesi yangu imeisha.
Alafu wanawake kama hao.
Approach hizi. Na ukitaka kuangalia tu kwa mfano, you meet a woman leo, hata kama umechukua namba mkachat. The next thing, kama sio naomba ni hela ya saluni, umeme umeisha au gesi imeisha au kodi, Yaani kuna wengine wanakwendaga extra kwamba I just met you the other day.
La, ya.
Leo hii unaniambia kuhusu kodi yako. Kodi yako inahusiana na nini na mimi wewe kukutana na mimi kubadilishana namba?
Yeah.
Anaweza kukwambia hata gari lake halina mafuta.
I have no sijai hata kugusa gari yangu haina mafuta. What has that to do with me?
Yeah. Mi nadhani ni kama culture, yani tumeshaijenga hiyo.
No.
Tumeshaijenga, yani wanaume wa Kiswahili wameshaijenga kwamba mwanamke wa Kiswahili saa zote ni umpe tu hela ndo anakuwa sawa.
Sio culture. Sio culture.
Na ndo maana inakuja, tunarudi pale ninaposema unakuta mwanamume na mwanamke wamekaa, hamna any other communication going on, kwa sababu you really liked her kwa sababu maybe ni mzuri, umeshanielewa eh? Yani hata nyie wenyewe hamchukui ile muda wa kumsoma mwanamke, wa kumuelewa, mnaanza na hela, umenielewa eh?
Ndio maana vitu kama no, vitu kama hivi unaweza ukamsoma mtu.
Wewe hata mimi ukianza na hela hata mimi
Na ndio ile wanavyoambia wanaume tunaingiza kwanza mguu,
Subiri, sio kwanza na hela, sio kwanza na hela, sio kwanza na hela. Ndio maana sisi tunakwambia tunaingizaga mguu mmoja, mguu mmoja unabaki nje, kwa sababu tunawezekana tumekaa baa hivi and then I paid the bills, lakini mwanamke akaamua tu alivyoona tu kwamba vile nalipia hizo bili na nini na nini na nini, akaamua huyu jamaa ana hela.
eh,
Kwa the next thing akichukua namba yako hapo asubuhi, kama hujakutana isee, nisaidie luku, nisaidie gesi, nisaidie kodi au saluni.
atajiongeza mwenyewe saruni
Na siku hizi wanafunzi wanakwambia mpaka wana nini, anatakiwa kulipa hela ya sapu.
kulipa hesabu
Yes, sapo nini?
Sasa unalipaje sapu?
Sapo
Sapu ni kwamba ukifeli kwenye examination ile ya final, kwa ule mtihani uliofeli unatakiwa kuja kurudia. Eti mtu anakwambia eti anatakiwa kuulipia.
kulisia.
Since when? Si wenyewe tumesoma chuo, lini unalipia sapu? Huwezi kulipia.
Mwanamke anaweza kukuambia umpe pesa ya kununua kitu fulani, hata kama yeye mwenyewe angekuwa na hela kile kitu asingeweza kununua, lakini kwa sababu tu anajua mtu akitoa
Kununua. Anakuandikia na mashida mafuta haya, na shida ya perfume hii, nina shida ya kitu hichi. Bei ukiangalia 200,000, 250,000. Ukienda kuangalia hizo vitu, yeye akiwa na hiyo hela hanunui.
hawezi.
Sasa ndio maana mimi nasemaje?
Akija na pochi yake, wewe angalia, ana mafuta yake ya alizeti sijui au ya nani ya nani ya nazi na kila kitu, lakini amekuona wewe, anaamua kuona yale mafuta yaliyopostiwa Instagram kwamba ndio yanamfaa.
Ya nazi, ya nazi tena yana vitu vingi huko ndani, yanatoa mpaka upele.
Ndio namfahamu. Ndio maana mimi nasemaje, mnapo set expectations, yani nyie wenyewe wanaume mna set hizi expectations kwa hivyo wanawake wanajua hey, huyu
Na nyinyi mnakuja kama mnavyotuona,
Sisi hatuseti, ndo maana kuna wakati mtu ana provide, alafu akishapiga ana provide kidogo kidogo, hawezi kukupa zote. Umeomba kodi sijui ya miezi 6 sijui kodi ngapi, anakwambia leo sasa hizi na 50, mchukua kwanza 50 kuburudishe burudishe, kwa kesho sina kuahidi uje uchukue.
sawa,
Kwa nikishapiga pale pale nakwambia M-Pesa yangu sijui nini imekataa, sijui mara line yangu imefanya nini, lakini nimeshapiga na nimeshatoka, kwa sababu nimeshagundua wewe sio mtu wa kuishi naye. Yaani wewe napiga na sepa.
yeah, sepa. Wow.
Umenielewa? Kwa sasa hivi vitu pia hata wanawake nyinyi wenyewe mnatengeneza mazingira, kwa sababu wanawake wenyewe anapokuja kwa mwanaume, nikiona dem mimi siku ya kwanza hajaniomba hela, siku ya pili hajaniomba, mwezi mzima hajaniomba hela, miezi miwili nakutana naye anakuja hajai niomba Uber. Wanawake siku hizi wamefikia level kiasi kwamba amechukua bodaboda, anafika sehemu ulipokaa buku mbili, anakwambia nenda kanilipie buku mbili.
wewe ndio unalipa.
Uber shilingi 4,000, anakwambia naomba kanilipie Uber shilingi 4,000. Then unaanza kuangalia huyu anashindwa kutumia 4,000 kunifikia mimi. Huyu mtu ndio nije niishi naye nyumba moja, kweli ni expect ataweka tofali kozi mbili, mimi nikamalizia kozi 8.
Au hata kukupa ushauri wa kimaendeleo ndani ya nyumba, zaidi ya kukuambia tu akamjengee babu yake kaburi.
Ataka kunipa ushauri wa nyumba. Approach ya kwanza, mwanamke anakuja anakunywa Savana, anakunywa Desperado, anakuta mimi niko na konyagi na mimi ndo nalipa konyagi yangu shilingi 8,000, tunapiga watu wawili na tumelewa. Umeelewa?
Vizuri kabisa.
Tumepiga watu wawili na tumelewa. Kwa hiyo maana yake shilingi 4,000 4,000. Tunalipia bili, yeye amekuja anakunywa Savana 10, Savana shilingi 5,000 au shilingi 6,000 ile sehemu. Yeye anatumia shilingi 60,000, sisi tumetumia shilingi 8,000, wanaume wawili tumekaa.
Alafu baadaye pia anao uwezo kusema ngoja nionje hiyo konyagi yako. Sasa angesema tuweke mdude mzima hapa tushare watu wote,
Umeelewa?
Yani okay, kwa hiyo mimi yani mkiwa mnaongea
So mazingira ambayo wanawake huwa mnatutengenezea ni sisi ndio yanafanya sisi tuwa level nyinyi vipi.
yeah.
Kwa hiyo ukiona wanawake na rafiki wa kike ambao kiukweli huwa hawakubaliki hata bili ile ikapita bila wao kushare. Wapo rafiki zangu wa kike
au hata kujaribu bwana, tunaweza tukashare, hata kuuliza,
hakubali kabisa ile bili ikapita bila yeye kushare.
ili wewe mwanaume mwenyewe useme ah no.
Na kitu cha kwanza atachukua bili, ataiangalia, atachake lake mpaka labda wewe umwambie hapana, au handle this.
Sasa
Umenielewa? Sasa mwanamke anakwambia nakuja, unamwambia poa, njoo. Uko wapi? Ametoka Ubungo. Mimi naambia niko kwa Chef Kile hapa Mbezi Beach. Ametoka kutoka Ubungo, njiani hajaniambia amechukua Uber, hana nauli.
Ametoka huko amekuja hapa ananipigia, niko nje, njoo nilipie Uber. Ah, umetoka nyumbani umeniambia unakuja kuniona, hujaniambia huna nauli. So ya kwanza naanza kukatisha starehe yangu mimi, hujui nimeipanga, nimetoka na 50,000 nyumbani, kwa sababu sometimes wanaume tunaogopa. Mfano sisi wengine tumesha destroy kabisa mtindo wa kutumia ATM card. I only use ATM card kwa kulipa online, kwa sababu tuna matumizi mabovu sana wanaume. Unajua bata likikolea unaenda ATM unatoa, unaendelea kutumia.
Natoa ya.
Sasa unanifanya mimi bajeti yangu ile kama nimeamua na kula zangu ribs hapa 20,000, 25, 25,000 nimeagiza bia tatu. Kwanza wewe umekuja nalipa Uber shilingi 15,000. Tayari umeshaniondoa kwenye mood.
Yeah.
Kwa hiyo nitakachofikiria usiku ule ule, muda ule ule, nitakachofikiria ni kurudisha gharama yangu. Kwa hiyo nitahakikisha utalewa, utaenda na kukula, ukitoka hapo umesepa, ndio hunioni tena.
Yeah. Mchezo ume.
Kwa hiyo sasa hivi mazingira haya yanatengenezwa na nyinyi wanawake.
Eh. Na sisi wanawake.
Ndio maana nikasema tukiweka mguu mmoja ndani, hakikisha wewe mimi naingiza mguu wa pili.
Kutuona sisi kama siwa
Hamna mwanaume anaingia na miguu miwili.
Yeah. Yeah.
Yaani huo ni limbukeni wa mapenzi ever.
Yeah.
Yaani kwamba eti nimeingia 100, eti nimemwona dem leo, kesho sijui nimeingiza 100 zote kabisa, eti miguu yote miwili ti.
Yeah.
Hicho kitu hakipo duniani.
Yeah.
Kwa wanaume, hata kwambie maneno mazuri vipi, hata kuandikie text nzuri vipi, kwa sababu kuna mpaka ma website ya text nzuri tu, kila siku na copy text na kutumia wewe. Kila siku unaona mimi mpya tuna maneno mapya. Na kuna text za asubuhi, kuna text za mchana za lunch, kuna text za jioni, za evening, afu na kuna text za good night. Kila siku mtu yuko kazi yake ni kuandika tu kwenye website maneno mazuri. Mimi na copy na kutumia tu. Wewe unaona mwanaume si ndio?
Yeah.
Hakuna.
Kumbe ni maneno tu.
We will go in one. Alafu pia kuna swala amelizungumzia la wanawake ambao labda ni waaminifu, wako ndani, wako nini. Kuna kitu kimoja nataka nikiweke sawa. Kwa maana ya mwanamke na mwanaume kuoana au kupendana na kuishi pamoja, haimaanishi yule mwanaume au yule mwanamke amestop kupenda kwa sababu amekuona wewe. Anaweza akaingia kwenye mahusiano, ndani ya mahusiano akaja akampenda mtu wakati yuko na wewe, amempenda zaidi. Huwezi kumstop mwanadamu kwenye kupenda. Kwa hiyo anaweza akatoka kwako na mmeishi kabisa nyumba moja, akampenda mtu mwingine na akakuaga akaenda.
Wow.
It happened kwa sababu kuishi na mtu haistop wewe kupenda.
Yeah.
You might find someone ambaye has more values that you need kuliko yule unaishi naye nyumbani. Na unaruhusiwa, lakini mwambie mwenzio kwamba bana, mimi nadhani nimekutana na mtu ameusheki moyo wangu.
Lakini would that, on that same note, itakuwa okay kama msichana pia akijisikia hivyo na mwanaume akajisikia hivyo?
Yes. Yes, anaruhusiwa. Yes, anaruhusiwa kabisa kumpenda mtu mwingine kuliko kumhurt na kuanza kumcheat kwa mtu.
Lakini sasa kwa nini msiachane basi?
Mwambie umekutana na mtu. Ndio hiyo sasa, si ndio unamwambia kwamba kwenye mazingira yetu nakupenda kweli, nimekupenda, lakini nimekutana na mtu mwingine nimempenda zaidi yako.
Ndio kila mtu akaenda njia zake. Ah, ili mwachane. Eh, mambo yamebadilika.
Alafu mnaachana kistaarabu vizuri na mnabaki kuwa washikaji kwamba kweli yule ana right ya kupenda, awe mwanaume awe mwanamke, it doesn't matter, lakini mimi nimesha move, nimeshampenda mwingine.
Eh, hapo sawa. Eh. What if huyu bado anakupenda? Eh.
Kuikua kwenye mahusiano hakumzuii mtu kupenda.
I know, lakini ndo nasema hivi, mmeoana, ngoja, mmeoana, afu ukapenda huku kwingine, afu ukaja ukamwambia mke wako ili mwachane.
It does not stop the heart from moving. Yes.
Ye bado anakupenda wewe.
It happens. Unajua zamani the only values ambazo zilikuwa zinawabakisha wazee wetu ilikuwa ni family.
Hebu ngoja nikuulize Din, ngoja nikuulize.
Yaani mtoto wa mzee Nyagali anapokuja kuoa kwa mtoto wa mzee Nyarusi, tayari kuachana kwao inakuwaga ni ngumu kwa sababu wanafikiria wa family,
kwa sababu family
Wazazi.
wazazi. Lakini nowadays ile ilikuwa inatubana kutokana na values na culture na ile kuheshimu familia. Lakini nowadays tufikie sehemu kwamba hata mimi nikikuoa Cindy leo, tumekaa miaka yetu 5 ya ndoa, tumepata watoto wawili na tumechuma vya kwetu. Katokea nikampenda mtu mwingine, lazima uniruhusu mimi niende kwa sababu sasa hautakuwa na amani kwenye nyumba.
Yeah. Lakini je, bado hebu imagine, I had to flip it script.
Lazima
Mimi nimekutana na mwanaume mwingine, si tumekaa, si tumeoana, nikaja nikakwambia bwana, mimi nimependa huku kwingine, nataka tuachane, we bado unanipenda. Imagine utajisikiaje?
No. Nikiwa nakupenda vizuri zaidi, nitakuacha uende kwa sababu napenda ufurahi.
Eh, eh. Eh, eh.
Alafu no, hii ni acceptance, nakwambia ukweli.
Sijui bwana, sijui. Sijui wanaume, wanaume.
Tena tena itakuwa ni heshima kubwa sana kwamba umekuja kunieleza kuliko ungeanza kunicheat mimi nika find out.
Eh, eh. Ni kweli, lakini mimi nakwambia kama mwanaume anampenda mwanamke, ah,
Ah, sasa hiyo mnalazimisha iwe kama Mungu mwenyewe anaruhusu moyo upende.
kama mwanaume bado anampenda mwanamke afu mwanamke akamwambia amependa kwingine, ai, haieleweki.
haieleweki nini sasa?
Haieleweki nini sasa? Hapo mnaangalia tumechuma wote, can we sit with the lawyer au tumalize wenyewe?
Eh. Yaani wanaume nyie mnajua kuumia moyo vibaya mno.
Tuite mwanasheria au tumalize wenyewe? Mnaita mwanasheria? Ah, sisi tu hapana.
Wanaume nyie mnajua kuumia moyo vibaya mno.
Wanaume unajua tunaumia nini?
Eh.
Wanaume sisi tunaumia kugongewa.
Tusipoambiwa ukweli.
Kugongewa.
Yaani usiponiambia ukweli alafu nikakuta kwamba mtu fulani kapiga, yani ni ngoma, ni shida.
No, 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 no. No. Yani alafu So by the time mimi nakwambia nimempenda mtu mwingine huku, wewe kwa sababu nyie mna run off of ego, ni kwamba hujanitimizia mimi vya kutosha mpaka nimeenda kupenda huku.
Mimi huu utakuwa upumbavu. Mimi nitafurahi.
Eh, eh,
Manake wanaume kinachotuuma ni kupigiwa.
eh,
Yani mimi nakaa na provide, alafu kaja mchizi kaja kunipigia afu mimi sijui.
Yaani alafu sijui nimepigiwa, kumbe nimepigiwa.
Yaani ukiniambia alafu yani umenipa amani hiyo, ni kwa maana kwamba okay, najua sasa hizi ninavyokwenda kukuacha ni kwamba unahamia kwa mtu mwingine.
eh,
Naona umeniheshimu na utabaki kuwa mshikaji wangu, kwa sababu kama tuna watoto au kuna kitu ambacho tumekichuma pamoja, tutaweza kukaa, hatuhitaji hata lawyer, tunaweza kukaa tukakubaliana wenyewe, tukaandikishana, tukaonea, tukafinish.
eh, eh.
Wapo watu wengi wanafanya hivyo nowadays.
I believe, lakini kitu nachotaka kusema mwanaume
Ni issue ya kukubaliana, kukimbizana
Ya ukweli kitu muhimu.
kama hii story Dina anaongelea hapa kwamba
mahakamani, sijui maloya ni agree.
Na ndio maana na ndio
wanaume wako okay with it.
No, wanaume nisikilize, ukitaka kujua ugomvi wa mwanaume hata kwa girlfriend wake, nikishajua demu wangu mimi amecheat, hata niombe msamaha vipi na nikamkubalia, ni ngumu sana.
I don't know. I don't believe. I don't believe. Eh, eh,
Yaani nitaendelea kupiga, lakini nikiwa natafuta option ya kuondoka.
yeah.
Lakini mwanamke akijua jamaa yake amecheat na ukamwomba msamaha, mwanamke anakupenda na anabakia pale pale without doubt. Atakuwa na doubt zile za simu na nini na nini.
Hiyo ni kwa sababu tu ndo jinsi tulivyoumbwa, eh?
Yes, it's nature.
Kama mwanaume na mwanamke.
Yes, lakini mwanaume akishagongewa
Mm.
hataomba msamaha mara 200 akakwambia ndio, amini nakwambia, ipo siku jamaa anaamka asubuhi anakwambia, by the way, unajua leo hii anakuja kuingia mwanamke mwenzio hapa, tafuta sehemu ya kwenda.
Eh. Mm. Mm. Ehe. Sasa nyie mmeongelea, yani mmehit point zote kabla hata sijauliza yale maswali yenyewe, yani mlikuwa mnazihit tu as we went.
Magari
Kwa hiyo kitu mimi nilichopata hapa, yani mmechambua kila kitu vizuri.
utachambua mwenyewe. Maanake kuingiza wa pili, maanake
Eh.
ni wewe.
Ndio, lakini hapo hapo unasema kwamba,
sasa naanza kukuchukua kwenye namna how you treat me, how
Yeah.
si ndio?
you taking me, how you, yani unavyo ile amani yangu ya moyo unayonipa ndio inaonisababisha mimi automatically nikupeleke huko.
Ndio. Na kupeleka huko, ndio,
Yeah.
Yes.
lakini haimaanishi kwamba wewe utaacha hivi vitu vingine. Unaweza vile vile ukapiga na ukaishia zako.
No, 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 no.
Unaweza ukaacha.
Unaweza kuacha, ni kitu rahisi tu.
Unaweza kuacha kitu rahisi tu. Nikishapata amani yangu, yani wewe ukaniheshimu, kwa sababu mwanamke hapendi.
Yeah, ni heshima tu basi.
You know that. Wanaume ndio tunaopenda. Mwanamke anamheshimu na kusubmit kwa mwanaume, anamheshimu na kumnyenyekea mwanaume.
Ah, eh,
Ukinionyesha ile unyenyekevu wako na heshima yako kwangu, inanipa mimi amani.
Hivyo vitu vingine vina just kama automatic,
The rest vinaenda.
vinakuja tu.
Lakini the way how unavyonipokea nikiwa tuko nyumbani, the way how una respond kwenye text zangu kwa sababu sijapokea miss call zako mbili, the way how you respond kwa sababu umetuma text zako tatu sijakujibu, the way how, yani vitu vingi havifuatagi.
vina flow. Hapo ndo utakaponipush me away
Tafuta kama kuna mwanaume ambaye anaweza kumtumia demu message mbili alafu message ya tatu akamwambia endelea kufanya mambo yako, ni mara chache sana, wachache sana.
Yaani kwa kuangalia
It's normally vice versa. Kwa hiyo ndio maana nasema nyinyi wanawake, na lazima naendelea kuwakumbusha tena, ratio ni 1 kwa 8.
ndio tuna
Kwa hiyo chezea nafasi ulionayo, kuna watu 7 wako nyuma wanaomba tena.
wanasubiri. Sasa sikiza, unajua it's so funny kwa sababu mimi na compare yani hivi vitu unavyoviongelea, eh? Yani najaribu kufikiria na huko kwa wenzetu wao wanavyorun, eh? Yani it's the opposite. Umeelewa? Yani ni completely the opposite.
It is kwa
Culture tofauti, eh?
sababu hapa Afrika, especially Tanzania, ninaweza nikawa na watoto kama Diamond Small. Ana watoto wangapi? Different mamas.
Mm.
Haimpini hapa, lakini angefanya hivyo UK, angefanya hivyo Ujerumani, angefanya hivyo Marekani, ndio ungejua kwamba
Mm. Kuna utofauti.
kuna utofauti. Kwa Afrika, moja ya utajiri ni kuwa na watoto wengi na nini na nini. Hiyo inaonekana utajiri. Na watoto 7 wa kike, 5 wa kiume baba. Hapa na hesabu ng'ombe 7 7, ng'ombe 5 mara 7 na ng'ombe 35.
Bado hayo mambo yameshapita.
No, yapo.
Bado yapo.
Some people they have culture. Ni sisi tu tumeamua kuwa tunaitana, tunawekana ndani, tumechukua mtoto, tumepata mtoto, tumempeleka, tumemintroduce kwa bibi, yameisha. Lakini culture bado zipo. Bado tunaenda kutoa mahari, bado tunapeleka barua, zipo.
Ngoja mi
So Afrika na Tanzania mtu anaweza kawa na watoto wengi sana kwa different baby mamas na haimuathiri sana. Sana sana akipelekwa ustawi wa jamii ambao anaweza akapeleka 20,000, 10,000 au 50,000 kwa mwezi. Kwa hiyo hiyo inaleta tofauti. Na kama alivyosema Ibra, kule watu wako resi sana na kutafuta hela, tofauti na huku.
kuliko
Huku unaweza ukawa na maduka yako au ukawa unafanya kazi 5 to 9, 8 to 5. Unatoka zako saa 2, unarudi zako saa 11 jioni, umefika nyumbani, umeoga, umetoka, Umeenda baa kidogo, umerudi nyumbani, umekula, umelala, maisha yanaendelea. Lakini Jumamosi au Ijumaa unaweza zako shamba, unafanya vitu na unaweza kaa baa pia kutongoza. Lakini sasa Ulaya unakuta mtu mwingine anafanya kazi mbili kwa sababu rent kule ni juu, gharama ya kule ya maisha ni kubwa zaidi kuliko hapa, kwa sababu nyumba ya dola 200 kwa mwezi mimi ni nyumba ya vyumba vitatu na ni proper house, dola 200 ambayo tunazungumzia 450,000, two bedroom, three bedroom, sitting room kubwa na naua na compound ya kwangu, kitu ambacho hiyo standalone house huwezi kupata kwa dola 200 kwenye nchi za nje.
Right. Yani
Kwa hiyo rate ya kule ni kubwa zaidi kuliko rate ya hapa.
okay. Which makes sense.
Kwa hapa sisi tuna uhuru mkubwa na tuna nafasi kubwa kwa sababu hata gharama ya chakula ya hapa iko chini.
Which makes sense. Ni tofauti. Sasa swali langu la mwisho ni wanaume wanajisikiaje kama mwanamke akiwa ana provide, yani ana kipato kikubwa kuliko yeye kwa hapa Tanzania? Mnaona yani kuna kuwaga na utofauti wote, yani mwanamke ana act tofauti?
Mkiwa mko kwenye relationship huwa inakuwaga tofauti, kwa sababu mwanamke huwa anajifeel yuko superior na huwa inakuwaga ngumu sana kwa mwanaume kuikubali, na ndio maana wengine wanakuwa wanaitwa Mario.
Ndio nini?
Mario ni kijana ambaye anakaa na mwanamke mwenye hela kwa ajili ya hela zake.
Lakini let's say uko kwenye ndoa, alafu mara bap mke wako apandishwa cheo, ndo yeye ana kipato kikubwa zaidi.
Kama mwanamke mwenye akili akiendelea kumheshimu mumewe wataishi kwa furaha tu, lakini kama kwa sababu ya kile cheo na vile fedha akajifeel yeye ni superior, hapo kutakuwa na tatizo, hakuwezi
Hapo kutakuwa na tatizo,
Itaanza kuwa na
kuwa na amani.
kutakuwa na tatizo.
yeah.
Yes. Jamaa ataondoka kwenda kutafuta wa level yake.
Lakini kipato kikubwa kwa mwanamke sio sababu ya mwanaume kujiona kama yuko down, kwa sababu ni mko ndani ya ndoa na mko
Kipato huwa ni yuko down.
Mwanaume yeye anataka tu heshima yake.
mnapendana, heshima yake ibaki
Yes. Na actually ukishagundua mwanamke amepata kipato kikubwa, ndio nafasi nzuri ya kuchanganya kipato chako kidogo na cha kwake kikubwa, mnakijenga zaidi.
na cha kwake ili kuweza
Yaani mfundishe yule mwanamke namna ya kupata kukimultiply kile kipato chake, kwa sababu
kwa sababu kipato kile kile alichonacho, kama wewe kipato chako ni kidogo, unao uwezo wa kufanya na wewe uonekane una kipato kikubwa kupitia kipato chake, jinsi ya wewe utakapokuwa umeongea naye au
chake umeongea naye, lakini ikikulet down, ijapokuwa wapo kadhaa ambao wamepandaga vyeo wamepata hela, inatokeaga mara nyingi huwa inashindikana, kwa sababu pale mwanamke anapoamua kumdharau mwanaume wake na kutokuanza kumheshimu kwa sababu ana kipato kikubwa,
No, mimi mwanaume na anapomdharau unakuta anafanya vitu kama gani?
anaweza akaamua anachelewa kurudi nyumbani, anaweza akaamua hafui nguo zangu tena anymore, hafui boxer zangu, nakuta boxer zangu anafua house girl.
Akata naongea.
Sasa nikishakuta boxer zangu anafua house girl, maana yake ni
Kumbe wanaume wanaangalia hivi vitu, eh?
yes, of course we do notice.
Okay.
Hata house girl anawezekana amepika chakula, lakini mke wangu upo, usiruhusu house girl atenge sahani yangu.
hata kutandika kitanda, wewe fua ziweke kitandani, mke wangu atandike kitanda chako.
Eh, eh. Wow.
Tuna notice vitu vidogo sana.
Yeah. Na hivyo vyote vinamata.
Chakula amepika house girl, lakini my plate anayenipakulia.
Ananipakulia mke wangu.
Yeah.
Eh.
Ukishamruhusu house girl anapakua, anza kuona kuna tofauti.
Oh my God.
Kuna wanaume ambao tupo ambao of course I would love Sunday kama nipo nyumbani na tuko wote, I can cook for the whole family na house girl akakaa pembeni and I can cook for my wife and my kids kabisa, na nafurahi kabisa.
Yeah.
Na one of the things ambayo tunasema nikioa, I will do that every Sunday baada ya church tunakuja nyumbani, I cook.
Jamani, eligible bachelor here. Atafanya hivi vitu vyote, so we'll leave information below.
No, actually, so kuna vitu tuna notice.
So
Hata kama mwanamke yuko busy, anaenda kazini, anarudi, labda awe anarudi very late na amechoka, na mimi narudi labda mapema au nimerudi late, I can accept kukutana na hotpot pale kwenye meza na nikapakua nikala. Lakini tunazungumzia Saturday, Sunday, naona house girl ana prepare kila kitu kama Jumatatu mpaka Ijumaa.
Inakuwa ni issue kidogo.
Yeah.
Okay. Well, you guys have been wonderful. Yani ndo hivyo. Kwa hiyo tumesikia hii inatakiwa itwe mwanaume funguka. Kwa hiyo nimefunguka kweli kweli. No, lakini it's so important kwa sababu unajua saa nyingine unaishi nchi za nje, afu unakuja hapa Tanzania, yani unakuwa una labda expectations fulani kwa mwanaume, unakuta yani hawafanyi vile, ama mwanaume anakuwa na expectations fulani kwako mwanamke, lakini yani mnakuwa mnagongana kwa sababu mtu unakuwa huelewi wanaume wa hapa wamezoea nini. Umeshanielewa, eh? Ama saa nyingine unakutana tu na mwanaume anaanza kukupa hela, yani unabakia tu unashangaa, wewe vipi? Yani umeelewa, eh?
Wapo they do that kwa sababu anajaribu kukuimpress wewe kwa hela. Kama mwanamke una akili, unajua huyu jamaa all he needs ni kunikula basi.
Yeah. Right, na kuondoka. Lakini si ndio hivyo, saa nyingine ndio hivyo unatokea unamuuliza mtu like, "I didn't ask you For any money, like nini kimetokea?
Ana flash.
Ndo mtu anaanza
Au ni wachache sana ambao wanaweza mwanamke akuulize eti kwa nini umenipa pesa.
kukuelezea, anakuambia Yeah.
Mwanamke aulize kwa nini umenipa pesa?
No, ndo mtu anakwambia wana
Akishika tu anaanza Jonijo yuko wapi?
Ah, wewe ndo hapo we.
Aristotle yuko wapi? Nywele.
Wanawake zetu hapa lazima una wapa hela kidogo kwanza, ndo hivyo tunavyoenda. So it makes so much sense. Yani hivi vitu vyote mlivyoongelea na hii mlivyofafanua, hey, imesaidia.
No.
But anyway, so you guys, that's the talk ndo nilikuwa tunataka tuongelee leo kuhusu mambo tu ya relationship.
Cheers.
So we'll see you soon. Thank you.